Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. E bwana, acha nirudie hichi ambacho nataka nikiseme, alafu mwisho wa siku utajua namaanisha nini. Kuna lyrics fulani ambazo zipo kipindi ambacho Belle kama anakuja kuja hivi anakuambia kwamba penzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa furaha maishani mwako. Vile vile penzi ni kitu ambacho kinaweza kukupa huzuni milele moyoni mwako, ukashindwa kuelewana na ndugu, rafiki, hata na wazazi wako. Zaidi ya yote pia unaweza kukosa furaha. Najua zile mambo kama yakawa hayaendi hivi, kwa sababu sumu ya penzi ukishailamba hata kwa maziwa huwezi kupona. Ndo kitu ambacho najua hapo ushaelewa vitu vingi sana nilivyoweza kuongea hicho ambacho pia nachokisema mimi. Katika ulimwengu wa sasa hivi kila mmoja kama yuko na definition ya kwake ya mapenzi, anaweza akaiongelea katika hali yoyote ile, si ndivyo? Lakini una kipindi fulani hivi ambacho unaweza ukaenjoy kuona kama dunia nzima ya kwako hivi pale tu ambapo unapokuwa na mtu ambaye mnapendana, lakini mambo yanaweza kaja kuchange, ukaona kwamba dunia haina umuhimu kwako, ukakosa mpaka hata raha ya kuweza kufanya mambo yako, si ndivyo? Kwa wale ambao mmeweza kustick na mkaweza kujifanyisha kwamba nyie mko kivyenu vyenu, hamna mambo mambo makando kando na nini na nini, mmeweza kustick single, lakini mmeweza kuwa na wenzenu ambao mnapendana, mimi niseme kwamba endeleeni kudumisha. Lakini wale ambao mnazidi kuumizana katika mahusiano bana, inabidi bana muweze kutengeneza tu ili mambo yaweze kwenda poa sana, si ndivyo? Bwana, mezani leo niko na story ambayo pia ina relate kwa hichi ambacho nimeanza pia kukiannounce before, si ndivyo? Wengi tunamtambua kwa jina la Juma Jux, moja kati ya wasanii wakubwa sana ambao wanapatikana katika nchi ya Tanzania, lakini vile vile ni msanii ambaye ana historia nzuri katika mapenzi, kuweza kudate na mrembo Vanessa Mdee, lakini vile vile pia walikaa katika mahusiano kwa muda mrefu sana, na katika mahusiano yao basi yako mambo mengi ambayo pia yaliweza kutokea. Misunderstanding katika mapenzi ni vitu vya kawaida sana, lakini this time around inaonekana kabisa kwamba swala hili kama liko serious, wameamua kama kupotezeana kimya kimya bila kusema popote. Lakini kama habari zinavuja vuja hivi, tumeweza kumsikia Vanessa Mdee kama alipiga story na moja kati ya chombo cha habari, lakini hakuweza pia kunyosha maelezo. Mdogo wake Vanessa Mdee ambaye ni Mimi Mars, yeye kama alinyosha maelezo hivi kwa upande mwingine kusema kwamba watu wale wameshaachana, sio wapenzi tena, na vile vile tamani kuwa na mpenzi celebrity kwa sababu aliyaona tu alikuwa akimtokea dada yake pamoja na Jux. Iko hivyo sana, na kila mmoja kama aliweza kuongea la kwake. So mimi nikawa najiuliza kwamba inakuwaje, mbona kama vile walikuwa wanapendezea sana ukiongelea ni wale watu ambao wana mahusiano, tuseme wapenzi ambao wanavutia, tunatamani kuona kapo yao muda wa karibuni. Kila mtu alikuwa anasemaga Vanessa na Jux, Vanessa na Jux, lakini nowadays haipo tena hiyo. Yaani kila mmoja sasa hivi yuko na hamsini za kwake, kila mmoja anafanya mambo yake katika wakati wake, si ndivyo? Na kila mmoja anajaribu kufanya kile tu ambacho anahisi kwamba ni the best kwake yeye kuweza kukifanya pia. Lakini sasa kama ikaendaenda hivi, alafu mwisho wa siku ikaja tena kuvaa sura nyingine mpya kabisa, kwamba kwa hili swala ambalo limeweza kutokea bana, inabidi tuweze kwenda mpaka sehemu fulani, alafu tufike sehemu fulani, mambo mengine kama yaweze kustop, si ndivyo? E bwana, kama ni sio msemaji mkubwa sana, kwa sababu kuna kipindi pia niliwahi kumuona. Unajua hizi mambo zinatokea, alafu mwisho wa siku kama tuambiwi, lakini wanakuambia kwamba kama hujui kusoma hata picha utaiona. Nikaanza kumuona Vanessa Mdee kama akiposti posti hivi, na kuna siku pia alikuwa anaongea na video call katika kule Instagram, alikuwa anaongea na mtu mzima kuitwa Hashim Thabiti, na kama alikuwa amejiromantikisha sana yani kwa Hashim Thabiti, na mwisho wa siku Hashim Thabiti naye vile vile kama akawa amejiweka yani kimalove, yani kimalavidavi yani, unajua zile. Mimi nikasema kwamba isiyo kesi. Lakini sasa kuna jamaa mmoja ambaye pia ni bonge moja la celebrity ambaye anapatikana kule nchini ya Marekani, pia naye ni msanii as well as DJ. Umeona bana? Msanii kutoka nchini Marekani ambaye pia ni DJ anafahamika jina la Thomas Wireless JR, ambaye pia ni maarufu kwa jina la Diplo, ameweza kufunga na kusema hisia zake juu ya mwanamuziki wa Bongo Flava Vanessa Mdee.
Umeona bana? Kwenye posti yake ambayo aliweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, msanii kutoka majuu aliifuata posti ya Vanessa Mdee, akaona isiwe tabu kuja kucomment chini yake, akaweza kuelezea ni kwa namna gani jinsi Vanessa alivyo moyoni mwake, na Vanessa bila kusita iko hivyo bana. Umeona eh? Katika mtandao pale wa Instagram comment pale bana, mimi nakuelewa, kuna moja mbili tatu. Vanessa naye kama kashaelewa hivi, ameona kila kitu kinachoendelea pale na mambo yote kama yanakwenda kuwa accepted, si ndivyo? Lakini inasemekana kuwa Vanessa Mdee ameachana na Jux, as I told you before, kwamba nowadays hawarol pamoja, hawako pamoja, kwa hiyo kama ile imevunjika hivi. Kwa hiyo sishangai pia, sio dhambi sana kuweza kumwona Vanessa kama akiwa na mtu mwingine, kwa sababu nakwambia kwamba mapenzi ni kama jimbo fulani, yani inabidi kipindi fulani muda wako ukiisha, uchaguzi fulani uweze kufanyika, alafu atafutwe kiongozi ambaye anaweza kurule pale. Kipatikana mtu ambaye ameweza kusimama akastiki kweli akafanya vile ambavyo wewe unapenda, basi mwisho wa siku tunamtunuku jimbo milele, ndo anakuwa kiongozi wa milele mpaka mwisho wa siku mapingu pingu za maisha na vitu vingine kama hivyo pia vinaweza vikafuata, si ndivyo? Lakini sasa hali ndivyo jinsi ambavyo ilivyo. Hamna kitu ambacho kinauma, hamna kitu ambacho kinauma katika moyo wa binadamu yoyote kama unavyokuwa na yule mtu ambaye umempenda sana, na vile vile pia mmefanya mambo mengi, yani mengi na ya kihistoria, alafu ghafla bin vu unakuja kuambiwa tu kwamba bwana, mimi na wewe bana, naomba tuachane. Unajua ni situation fulani hivi ambao sisi ambao ni manguli tumepitia huko, tunajua sasa, yaani vibuti vinauma, asikwambie mtu yoyote. Na kama ni mwanaume ambaye unaishi katika dunia hii, kama uje kuchezeaga kibuti chochote, yani mtama wowote ukapigwa na mrembo, basi jua kwamba una fail, sababu mambo kama haya kiukweli yapo. Vibuti vipo, tunapigwa, lakini sometimes tukipata na sio wanyonge wetu tunawapiga vibuti katika kuelekea kule kutafuta true love. Na ukipata true love unakaa pale, alafu mwisho wa siku unatulia, unajidai, si ndivyo? Bana, mimi kansiona mengi sana bana. My name is African Ruben, pia Kenny the Conscious. Mimi ndo the king of social media as well as social network. Niko na wewe kuendelea kuzikimbiza zote habari ambazo pia zinazozidi kuhappen hapa ndani. Much respect sana kwenu wote ambao pia bado tuko pamoja, tunaendelea kujienjoy na kusukuma gurudumu hili liweze kusonga, iwe ni entertainment, burudani au chochote kile, au sio? Lakini nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sintasema much respect kwa wale wengi ambao pia mnaozidi kucomment, kulike, kushare na kusubscribe hapo chini ya video hii hapa hivi, kwa sababu mwisho wa siku mnakuwa mmetisha like wow. Iko hivyo sana, au sio? Mimi nikasema kwamba much respect sana kwenu wote ambao pia tuko pamoja. Kuna Papa Kitoi ambaye kila siku design kama wewe ndo wa kwanza hivi kuweza kuchikigizi mambo, lakini pia sio dhambi. We kama ni wa kwanza bana, kila siku jaribu kusema mimi wa kwanza, alafu nitakuwa naangalia wa kwanza nani kucomment kila siku. Kuna bonge moja la kitu ambalo nitakuja kukitoa ile siku ambazo nafanya vitu vikubwa kabisa vya kuweza kufanya katika chaneli yetu hii hapa hivi News TV. Mama Stella, Stella wa ukweli sana, pande fulani hivi za Shola. Iko poa sana, si ndivyo? Kasi na mengi sana hivi. African Ruben, Kenny the Conscious pia. I'm signing out you.